Naitwa Hugolin Martin Mtambachuo, wengi wananijua kama DJ Choka, ni artist DJ pamoja na entertainment DJ. Kwa upande wangu mimi nilipata infection ya kuvimba mwili, yani mwili ulikuwa umevimba, na hapo ndo nilipoanza kupata huduma ya dialysis kwa sababu niliambiwa figo zangu ni chafu, zinatakiwa kusafishwa. So nikaanza dialysis, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 5. Kwa hiyo nimeanza dialysis, nikaenda nayo, nimeenda nayo. Mwisho wa siku ndo nikapata habari ya kwamba kuna Wakorea wanakuja Mloganzila, ambapo niliambiwa mwezi wa 7. Mwezi wa 7 wakaiahirisha, tukaambiwa wanakuja mwezi wa 8. Kwa hiyo nikaweka uvumilivu na kuwasubiri mpaka na mimi nikapata nafasi ya kuwekewa fistula. Wakasema tunakuwekea temporary cannula. Kwa hiyo wakaniwekea upande wa paja hili la kulia. Jinsi sumu zilivyokuwa zinazidi kushuka na kuchelewa, muda ukawa unazidi kwenda. Kwa hiyo nikashauriwa kwamba hii cannula ni temporary, haikai muda mrefu, so inabidi itolewe niendelee na fistula ya mkononi. Kwa hiyo nachoshukuru ni kwamba niliweka tu uvumilivu wa kuendelea na cannula mpaka hapa nilivyowekewa. Kiukweli kabisa sikuwa na uzoefu na haya mambo, lakini niseme ukweli kwamba huduma nilopata ni nzuri na huduma ya fast, ya haraka. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni maendeleo mazuri ambayo nimeyaona tofauti na nilivyokuwa nasikia. Kwa hiyo pata huduma nzuri, naendelea vizuri na fistula ili niendelee na kufanya dialysis. Shukrani zangu za pekee napenda kuwashukuru madaktari wote. Kwanza wamenipokea vizuri wa hapa hospitali ya Mloganzila Muhimbili. Wamenipokea vizuri, nimewekwa sehemu ya kulala nzuri, yani nimepata huduma nzuri. Kwa hiyo napenda kuwashukuru madaktari wote wa Mloganzila kwa huduma walionipa na kwa kunikaribisha vizuri. Kwa maki nimelala siku 2 hapa. Kwa hiyo napenda kuambia asante sana, mbarikiwe. Sijapata changamoto yoyote na wananicheki vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana, mbarikiwe sana madaktari wote ambao wamegusa mwili wangu na ambao hata hawajagusa mwili wangu.